Kampuni ya Morani ambayo anadaiwa kutumia kupata kima cha shilingi bilioni 5.7 kwa miaka miwili iliyopita sio kampuni yake na kwamba kampuni hiyo inamilikiwa na mkewe Dorcas Rigathi Gachagua na Joshua Waiganjo. Gachagua kupitia wakili wake Danstan Omari sasa wanataka kushtaki mbunge Mwengi Mutuse kwa kudai kuwa ni yeye anayemiliki kampuni hiyo. Omari akisema kuwa Dorcas ambaye ni mkewe naibu wa rais Rigathi Gachagua hakuchaguliwa kuwa katika nafasi hiyo, kwa hivyo hatakiwi kuhusishwa katika masuala ya siasa dhidi ya bwanake ama mmewe na ambaye ni naibu wa rais Gachagua.
They laid in ground 7 the following charges. I read them. Serious reasons to believe that His Excellency Rigathi Gachagua has committed crimes under Section 45(1), 46, 47A and 3 and 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act and Section 2, 3, 4 and 7 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act. That is the charge sheet. That is the charge that faces Gachagua. Movers of the petition were putting a lot of emotional matters to attack the wife of the deputy president. We know very well, under Uhuru Kenyatta, nobody ever attacked the children of the then deputy president. We shall take further instructions to sue. I know the member of parliament will claim that matters tabled in parliament have privileged protection. We shall seek to remove that privilege so that the family, the wife of His Excellency, the Deputy President, the children of His Excellency, the Deputy President are protected.
Kwingineko ni kwamba